Bwana Yesu asifiwe. Karibu somo la kwanza.
Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17. Tunaanza na mstari wa 5, tutafika nao huo. Tumepata? Na watangulia. Bwana asema hivi: mmelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemcha Mungu, amemcha Bwana. Maana atakuwa kama fukara kinyani, hataona hatatokea mema, bali atakaa jangwani pasipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa heri ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala halitahangalika mwaka wa uchache na mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Moyo huwa udanganyifu kuliko vitu vyote, wana ugonjwa na wa kufisha. Nani awezaye kujua? 10 na mwisho. Mimi Bwana auchunguza moyo, uvijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia yake, kiasi cha njia yake na matunda na matendo yake. Neno la kwanza inakomea hapo.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la pili, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 20. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 20. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 20. Wakorintho wa kwanza 15 12 mpaka 20. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulishuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo Hakufufuka, imani yenu ni bure. Mngalimo katika dhambi zenu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote. 20 na mwisho. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Amen.
Asante, tupokee neno hilo kwa makofi mara tatu. Asante, nitaomba kanisa tusimame, tuungane pamoja kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililoko popote, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Asante, tuketi. Kabla ya kupokea matangazo ya siku hii ya leo, niombe kwaya ya uinjilisti, karibu msifu Mungu na wimbo wenu.